Hiyo bana, hiyo story naomba nianzie tu mwishoni kwa sababu nikianza kuambia mwanzo ni mengi sana yalitokea huko nyuma. Ya, nilikuwa na binti mmoja, ni mtu wangu wa karibu sana alikuwa. Ya, ambao nilikuwa kwa upande wangu mimi kwa maisha yangu nilikuwa nahisi kama end of future. Tulipitia mengi, nilifanya mengi sana, mengi sana ambayo yalikuwa nje ya uwezo wangu, yani hata ndugu zangu, yani hata wadogo zangu nilikuwa sifanye vile. Ya. Kuna tukio moja lilitokea, alikuwa anaumwa. Alipokuwa anaumwa, anapokaa yeye na ninapokaa mimi sio mbali sana. Alipokuwa anaumwa akanicheki, akaniambia bana naumwa. Alivyoniambia naumwa, nikamwambia inabidi nikupeleke hospitali, akaniambia sawa. Nikatoka nyumbani, nilipokuwa nakaa sio mbali sana na alipokuwa anakaa yeye. Nikafika paka pale kwake, nikamchukua tukaenda hospitali. Akapima vizuri, tukakutwa na malaria. Tukanunua dawa tukarudi nyumbani. Jioni mimi nikapitiza zangu nyumbani, jioni nikamcheck tena. Nikamwambia vipi? Tumia SMS. Akawa ajibu kimya. Nikamcheck tena, akaona sasa mtu apokei. Nikapiga simu, simu hazipokelewi. Nikasema kwa sababu anaumwa huenda akawa kazidiwa. Unajua binadamu siku hizi bana, watu tunadondoka. Yeah. Nikasema nifunge safari kwenda kwake kwa sababu hakukuwa mbali sana pia. Nikaenda paka pale kwake, nikagonga mlango, gonga mlango, hamna mtu anaitika. Gonga mlango, piga simu, simu ndani inaita. Na naisikia kabisa simu inaita. Sasa cha ajabu kuna sauti moja ilitoka, yani ni kwamba ameshajua niliopo nje ni mimi. Kuna neno fulani hivi lilitoka la ajabu sana. Alafu pale nje nikiangalia kuna viatu vya mwanaume, yani kuna viatu nje vya mwanaume. Yeah, sasa kipindi naviona vile viatu nikajipa moyo, huyu mtu anaumwa, huenda akawa kuna mtu amekuja kufanyaje? Kumwangalia. Lakini ile jibu sasa likaa tafsiri tofauti kabisa. Alafu dakika kama moja hivi akatoka, hakutoka yeye, anatoka mshikaji. Alafu mshikaji alivyotoka yuko kifua wazi, mbavu kapanda juu ambao siwezi kumfanya lolote lile. Mtu fulani hivi kapanda yani. Kuna maneno fulani hivi aliniambia ni sitaki, siwezi kuyataja. Alafu naye akatoka. Kweli ilikuwa ngumu sana kwangu ile siku, ilikuwa ngumu. Noma. Siku zilivyoenda basi mimi nikasema nikakubali kwa sababu ile siku mengi matukio nyuma alishanipiga matukio nikayavumilia. Ile siku nikasema it's okay, acha tuishie hapa. Yeah, nikaamua ku move on. Sasa siku zimeenda akaja kunicheki. Sijui alipigana matukio gani, akakuja kuniomba msamaha. Sasa kipindi ananiomba msamaha mimi nilikuta nisha flash bana, it's okay. Yaani nishakubali hatuwezi kuwa pamoja tena. Siku anakuja kuniomba msamaha tayari mimi nisha nani ndo. Kipindi naandika ile nyimbo nikawa na feel, ndo maana nikakwambia imekuwaje leo. Yeah, kukiona kile kitabu ambacho ulikichana leo na ukiona kina thamani tena. Yeah, kwa hiyo ilikuwa ni kitu ambacho kinanihusu maisha yangu kabisa.